Mtazamaji, huu ugomvi ambao wapo nao Israeli pamoja na Hispania hakika ni ugomvi mzito kweli kweli. Kwa nini nasema hivyo? Waziri mkuu wa nchi ya Hispania aitwaye Pedro Sanchez kazungumza maneno haya, mimi nakwenda kuyanukuu kama yalivyo. Na nukuu sasa: hatuna ajenda yoyote binafsi dhidi ya wananchi wa Israeli, bali dhidi ya serikali ambayo inakiuka sheria za kimataifa. Hivyo kwa kanuni na utaratibu wa Umoja wa Ulaya hawezi kuwa mshirika wetu. Ni muda sasa umefika Umoja wa Ulaya kuvunja makubaliano yote na Israel. Mwisho kunukuu. Haya ni maneno ambayo kayazungumza Waziri Mkuu wa nchi ya Uhispania Pedro Sanchez kwamba Israeli amekuwa anavunja sana sheria na utaratibu wa Umoja wa Mataifa. Hivyo ni muda sasa Umoja wa Mataifa kusitisha makubaliano yoyote yale na nchi ya Israeli. Yaani Umoja wa Mataifa waiteme Israeli, ndiyo maana ya kwake. Waziri Mkuu wa nchi ya Hispania kasema wao hawana shida kabisa na raia, ila wana shida na serikali ya Israel. Hayo ndiyo mambo ambayo yanaendelea hivi sasa. Lakini pia mtazamaji, kuna habari nyingine ambayo inamhusu Rais wa Marekani Donald Trump. Kasema maneno haya, mimi nayanukuu kama yalivyo. Wawakilishi wangu wanaelekea Pakistan, watakuwa huko kesho jioni kwa ajili ya mazungumzo. Tunakwenda kuwapa Irani dili la uhakika lenye manufaa kwa pande zote. Kama safari hii hawatakubali, basi Marekani itaharibu kila kitu cha umeme na kila daraja lililopo nchini kwao. Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ya Rais wa Marekani Donald Trump akiwaambia Irani kwamba siku ya kesho wawakilishi wake watafika pale Islamabad nchini Pakistani kwa ajili ya mazungumzo, na amesema kwamba Irani watapewa dili nono kweli kweli na Marekani lenye manufaa ya pande zote mbili, lakini kama watakataa, kitakachofuata ni kuharibu miundombinu ya nchi ya Irani, madaraja, lakini pia sehemu za umeme. Huyo ndio Trump bwana, anaitishia tena Iran. Sasa sijajua kama Irani watakwenda katika makubaliano hayo siku ya kesho pale Islamabad nchini Pakistan. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.